Crazy Rocket now available on PMBet.
Watu wengi huwa wanajua biriani kwanza ni siku ya Ijumaa.
Na hata mimi ndio nilikuwa najua.
Ehe, wanajua ni siku ya Ijumaa. La pili, biriani watu wengi wanajua ni chakula cha Waislamu. Unajua eh?
Ala.
Ehe. Lakini sasa baada ya kadri siku zinavyokwenda watu wanaanza kujua, kumbe hii biriani ni kawaida, ni chakula cha kawaida ambacho tunaweza kula watu wote. Na sasa hivi ninavyokuambia, biriani inaongoza sana kuliwa na Wakristo kuliko Waislamu kabisa.
Kabisa.
Kuna ndugu yangu hapa jirani hapa Selebonge, saa 6 tukamaliza biriani au saa 7.
Ukiangalia walokula
Waliokula wengi Wakristo, watatu hajatoka msikitini.
mbona watu wameenda msikitini?
Ehe, umeona eh? Ehe, kwa hiyo wamekuwa watu wanaipenda kwa sababu wengine wamejitengenezea kama desturi kula Ijumaa. Kwa hiyo wanakuwa wanapania, wengine wanadunduliza. Unajua vile vya kudunduliza kama vya utotoni. Unasema hii ya Ijumaa hii naiwekeza. Ijumaa niende nikapige biriani.
Kwenye biriani.
Na sehemu nyingi wamekuwa sasa hivi wanauza biriani. Kila Ijumaa wamekuwa wanaandaa biriani na wateja wameongezeka wa biriani.
Okay.
Watu wengi wamekuwa wanapenda biriani. Kila sehemu Kinondoni kuna zaidi ya watu 30 40 wanauza biriani.
Okay.
Ukienda Temeke, ukienda Tandika, ukienda Goba, kila sehemu tayari watu wameona kama vile ni chakula ambacho kimetokea kupendwa na watu wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni kama mila na desturi, Ijumaa watu wanakutana wanapiga pamoja. Sasa utamu wake unakuja vipi? Watu wengi wamekuwa wakila kwa pamoja kwenye sinia. Wamekuwa wakila pamoja kwenye sinia. Ndio watu wametokea kuipenda zaidi. Kwa hiyo inatuleta pamoja kama biriani, bringing people together.
Pamoja.
Pamoja, yes.
Lakini mtu anataka kufahamu sasa labda biriani linahusishwaje yani katika mapishi yake, yani mpaka linaitwa biriani? Maana mwingine anajua ule mchele.
Ni majina tu kama wali. Ilikuwaje watu wakaita wali? Umeona eh? Ehe. Kwa hiyo neno biriani waliolianzisha wanajua ni mchanganyiko tu wa viungo fulani unaweka, chuzi lake mara nyingi huwa linakuwa zito. Kwa hiyo basi wakaita biriani. Ile rangi rangi unayoiona kwenye wali ile sio biriani. Lakini Waswahili wanajua ile ndio biriani. Wakiona rangi rangi ya mchele wanajua ile ndio biriani. Ile si biriani. Ile ni rangi tu inawekwa kwenye mchele.
Sasa biriani hapo ni nini mpaka inaitwa biriani?
Aha, rosti lile rosti linalotengenezwa linawekwa juu pale. Ile ndio biriani.
Sasa mimi ushamba wangu wote nilikuwa najua ule mchele.
Si umeona ule mchele? Hapana, huu mchele ni unajua kuna michele ni tofauti. Kuna mchele wa Mbeya, wa Mwanza, kuna super. Mchele ambao unakubali zaidi kupikiwa biriani ni mchele aina ya pishori. Mchele huu mara nyingi kwetu Tanzania hatuna, lakini huwa wapo watu wanatumia pia mchele wa Tanzania, wa Mbeya ule super mzuri wanatumia. Lakini pishori hasa inatoka India, Pakistan, ndio hii michele inatoka huko, aina ya pishori.
Pishori.
Huwa inakuja bei yake ni ghali kidogo.
Na ndio maana chakula chake kimekuwa adimu.
Kwa kilo moja mchele huu unauzwa 6,000.
Kilo 6,000.
Kilo 6,000. Umeona, ukinunua kwa jumla kilo 5 inauzwa 27,000 mpaka 28,000 mpaka 30,000. Na kuna mara nyingine huwa unapanda bei kutokana na wenyewe kuadimika.
Kwa hiyo mtu asishangae anapouziwa labda inakuwaga shilingi ngapi?
Ni kawaida. Biriani tunatofautiana kidogo tu katika mauzo yake. Sehemu nyingine wanauza 6,000, sehemu nyingine 7,000, sehemu nyingine 8,000 kutokana na maeneo husika na wateja husika wa mtu. Kama sisi kwetu hapa biriani ukitaka na nyama unapata 6,000, biriani na kuku 7,000. Ukitaka take away unaongeza 1,000 kwa sababu ya container ile ya take away.
Kama shilingi fulani fulani.
Alafu sisi kwetu ukinunua biriani lazima upewe kipande cha ndizi ili kinogeshe ile biriani, kwa sababu mara nyingi ukila biriani unatamani ndizi iweke pembeni, au ukila pilau unatamani ndizi.
Ni desturi.
Sasa sisi tumeweka ile kipande cha ndizi kama bonus kwa wateja wetu.
Hiyo safi sana.
Pwani hivi mara nyingi watu wa pwani wanajua viungo, hasa viungo vinatakiwa. Ukiwa unatumia viungo katika chakula, vinaweza visiwe vingi, lakini kuna mtu anatumia viungo vingi alafu kitu kinakuwa sio kizuri.
Viungo vingi.
Viungo unaweza ukatumia kidogo, lakini ukaweka viungo sahihi. Ukaweka viungo sahihi.
Viungo sahihi. So mpaka linakinaisha.
Hapana, hapana, hapana.
Kwanza biriani linaliwa kila Ijumaa.
Alafu kwetu sisi Waislamu biriani ni chakula ambacho yani enzi za mitume huko kilikuwepo, shaelewa? Chengine biriani jamani ni tamu. Yaani sijawahi kuona chakula kitamu kama biriani. Hata chips zenyewe zinawekwa pembeni. Yaani kwenye biriani.
Ah.
Ah, mashallah. Jamani, kwenye hilo jambo ni mashallah. Alafu chengine biriani la Kashogi nzuri. Ndio maana mimi natoka huko kote Magomeni na kuja hapa. Jamani, biriani la Kashogi ni nzuri. Kama mtu upo mbali huko anatakia, yani anataka aje kulionja, karibuni jamani. Biriani la Kashogi ni tamu. Mimi mwenyewe nimeshuhudia. Yaani mbio kama umefumaniwa. Kazaneni sana. Waarabu wengi, Wapemba Pemba wengi na watu wenye dini zetu. Sio kwamba Wakristo wengine hawali, hapana. Biriani mtu yote anakula kwa sababu ni mchele wa kawaida. Una vionjo vyake tu, umewekwa mle, umechanganywa changanywa, kitu ambacho ni kitamu kiufupi. Yaani hata ukikila ukikitia, yani ile hamu haikuishi. Ndio hivyo.
Mbali na kuja sehemu kama hii, huwaga unapika hata nyumbani kwako wewe?
Nyumbani napika, lakini sijaliona lenye utamu kama la Kashogi. Yaani si hata naikaga nini?
Kwani wewe bado hujaolewa?
Ah, hapana.
Ah, kama ungeolewa ungempikia mumeo.
Kama ningeolewa kweli ningempikia mume wangu, lakini biriani tamu hapa ilipo nihangaike kuhangaika kwa nini?
Kwa sababu hauna wa kumpikia ndio unakuja huku.
Naona bora nije kwa Kashogi hapa. Nile.